Nyanja tofauti tofauti katika kujikweza, kujikuza na kukua zaidi. Kwa siku kama ya leo inanifariji na kunipa nguvu sana.
Okay.
Yeah.
TESSY ni miongoni mwa watu ambao tumekuona umetambulisha bidhaa yako hapo. Ni tofauti gani ambayo unaiona TESSY wa zamani na TESSY wa sasa? Mabadiliko yapoje?
Mabadiliko ni makubwa. Sasa hivi mimi ni founder na mmiliki wa kampuni ya Momo Beauty. Zamani nilikuwa siko kwenye iko cheo. Kwa mabadiliko ni makubwa, watu wengi wananiangalia na kuniamini. Ninawahamasisha watu wengi sana, naongea na watu wengi sana, nazungumza na watu wengi, nakutana na watu wengi. Kwa hiyo tofauti kama mwanamke ni kubwa sana. Sasa hivi ni mama na ni CEO, kwa hiyo tofauti ni kubwa.
Ni ngumu sana kwa vijana umri kama wako kujishughulisha na biashara. Wengi wao tunajilimbikiza tu, bado tunataka kuwa tegemezi. Unahisi ni njia gani sahihi ili wasichana wenzako nao wanyoke katika njia hiyo?
Ni kujifunza, kujifunza, kutamani mafanikio, kutamani kuwa independent, kutamani vitu vingi. Yaani njia za kujiepusha na hizo vitu kama unazosema, kujifunza, kutamani mafanikio. Yeah.
TESSY, unamlea mwanao mwenyewe ama kuna nguvu nyingine yoyote ambayo unaitumia tofauti na kazi yako?
Niko na babake.
Anahudumia kila kitu.
Yes.
Amekuwa kimya sana kidogo kwa upande wake wa kazi. Watu wengi wamekuwa wamehofia labda atakuwa na changamoto za hapa na pale na hata ikawa shida kwa wewe mzazi mwenzake. Umeionaje hiyo?
Ili najibu tena leo nahisi itakuwa mara ya 10. Wote mnamjua Aslay. I think ili jibu anaweza kulijibia vizuri zaidi kuliko mimi. But as for me, na keep up na biashara zangu na yeye ana keep up na biashara zake, sisi tunakutana kwenye mtoto. Kwa hiyo sijui sana kuhusu upande wake wa biashara. I think it's better mkamtafuta yeye, ataliongelea kwa uzuri zaidi. Yeah.
TESSY, umekuwa uko proud sana na baba mtoto wako. Always unapoulizwa kuhusiana na Aslay huwaga unajibu positive. Unawaambiaje wanawake wengine ambao labda wanazaa na vijana mastaa, lakini katika upande wa katika comment wanakuwaga labda yani hawako proud na baba watoto zao, always huwaga wanawakashifu na kuongea vitu vibaya, vitu kama hivyo. Unaongeleaje wadada kama hao?
Naweza tu nikawashauri kitu kwamba binadamu hatujakamilika, changamoto zipo, kwa sababu hata mkiwa kwenye mahusiano ndani mnakwazana, why na mnapatana, why not nje? Mzazi mwenzio ni ndugu, na undugu ambao haufi unless labda atuombei, najaribu kuelezea vizuri. Kwa hiyo kwa nini ugombane na ndugu yako, au kwa nini umdhalilishe ndugu yako, au kwa nini utumie nguvu nyingi kumwangusha ndugu yako? So kitu ambacho naweza kuwaambia sana, wajitahidi ku keep up na ndugu zao.
Watu wengi wamesema kwamba ukimya wa Aslay ni kutokana labda changamoto zilipotokea kutengana kwenu. Toka mpaka sasa Aslay kazi yake bado hatuelewi elewi, wanasema labda kutokupungua kwa uwepo wako imechangia vikubwa ukimya wake.
Sio kweli, mimi na Aslay tumeachana, tulikaa mwaka mbele zaidi na bado alikuwa anaendelea kutoa kazi nzuri na bado alikuwa anafanya vizuri. I think ni watu wana exaggerate vitu and stuff like that. Lakini sio mimi.
Okay, mi nilikuwa napenda kuuliza kwamba kuna ugumu gani kati wewe tunakuona ni mfanyabiashara lakini mwanamke ni mwanamke, lakini kuna ugumu gani kati ya yani kuwa single mama, yani tunasema yani single mama?
Kwa mimi upande wangu sipati ugumu, lakini kwa mtoto wangu naweza nikasema anapata ugumu kwa sababu yeye ni mtoto, ya kwetu hayajui what happened mpaka sisi tukafikia hivi. Kwangu mimi niko sawa, ila kwa mtoto ile anakuwa anaulizia kwani baba yuko wapi? Yaani unajua ile kumuona labda mara mbili au mara tatu au mara nne kwa mwezi inakuwa haimtoshi, yani anatamani ni mtu ambaye awe anamuona mara kwa mara. Kwa upande wangu mimi sina changamoto, ila kwa mtoto wangu yes.
Kwa hapo ulipofikia TESSY, Aslay ana mchango gani katika maisha yako yote since mmeanza mahusiano, mmeachana, lakini umefikia kuwa CEO, lakini mama? Aslay ana mchango gani katika maisha yako? Ana asilimia ngapi?
Ana asilimia nyingi. Nachukua 60 nampa 40 kwa sababu amenifanya nimekuwa mama. Kuwa mama ni njia moja pia ambayo inamfanya mwanamke apambane sana kutokana kwa ajili ya maisha ya mtoto wake. Lakini pia niko hapa leo kwa sababu yake. Na nioji nasimama mbele yenu ni kwa sababu yake. Kwa hiyo ana asilimia kubwa sana kwenye mafanikio yangu na namshukuru sana.
Waga unajisikiaje unapokutana katika mitandao na habari mbaya kumuhusu baba mtoto wako, na wewe kama mzazi mwenzake, waga unajisikiaje?
Vibaya, vibaya ya.
Waga labda sometimes stress zikimzidi, waga nakutafuta kushare naye mawazo kwa namna moja ama nyingine?
Mimi na yeye tunaongea sana issue za mtoto, issue za kazi kila mtu anakuwa na deal nazo kwa upande wake, na ndio maana awali nikawaambia kwamba vyema Kwa hiyo ni issue za kazi, ana stress, msongo wa mawazo kuhusu kazi zake, I just don't know. Mimi nachojua labda ana stress kuhusu mtoto wake, hapo naweza nikajibu.
Kuna wasichana wengi ambao wanahofia leo kwa kuzaa au wanaamini kwamba ukizaa na yani unakuwa tena ushashuka thamani. Unaonaje kuna tofauti gani toka TESSY yule akiwa kama binti mrembo machachari na TESSY sasa hivi anaitwa mama fulani?
Ni wajibu au ni wacheketi? Wanaweza wakaona mabadiliko ni makubwa. Kwanza unakuwa mkubwa. Kwa mimi upande wangu naona nimekuwa mama, nimekuwa na majukumu, najisikia faraja kuwa mama na kuwa na majukumu, na upenda ile hali ya kuwa mama. Mimi na miaka 26 lakini ni mama tayari na mtoto wangu ana miaka 6, nimezaa nikiwa na miaka 20. Kwa hiyo ndani ya miaka 6 nimeweza kuubeba umama, nimeweza kuubeba uwanamke. Kwa hiyo kwanza ndo na glow au mnioni? Napendeza na vitu kama hivyo. So I love it.
Na kuna wengine wanajiona wakishazaa na wa mastaa au watu ambao wana majina makubwa, basi wanatumia vibaya nafasi hiyo kwa ajili ya faida zao wenyewe, na mwisho wa siku hawajijui wanapoteza future za watoto zao. Unawazungumziaje watu kama hao?
Siwezi kuwazungumzia kwa sababu sipo kwenye kiatu chao, lakini in one way or another kama wanaweza kubadilisha mwenendo wabadilishe, kwa sababu u affect maisha labda ya baba mtoto au mama mtoto, una affect maisha ya mtoto wako.
Una mpango tena wa kuzaa mtoto na ukaachana na baba yake?
Na mpango wa kuzaa, hiyo kuachana au kuendelea sasa hapo tunamwachia Mungu, ila naye nikishindana naye mi naenda mbele.
Ushawahi kujutia kuwa maarufu?
Somehow yes, kuna vitu vinatokeaga mtu unajuta, lakini kwa asilimia kubwa sijuti kwa sababu unanisaidia, sijautumia kwa njia nyingine, unanisaidia kimaisha. Kwa hiyo ni asilimia chache tu ambazo najutia.
Ni tukio gani ambalo lilikutokea katika maisha yako ya umaarufu mpaka ukajuta hata kuzaa labda na mtu ambaye anajulikana au ambaye yuko katika industry ya muziki?
Comments za watu, watu wana judge, maneno mabaya, watu kukuchukulia like kwa kuwa unajulikana basi wewe ndo chizi, unajua zile hivyo vitu vidogo vidogo, na ndio maana vipa asilimia chache.
Muna ametoa komenti yake na kusema mateso anayopitia kuhusiana na surgery, lakini wewe pia ushawahi kusema kwamba unatamani kufanya surgery. Je, hayo mawazo bado yapo?
Of course hapo, yani mimi nikipata hela nyingi yani nafanya, napiga naua kabisa. Asante.
Ah.